Ngoja ngoja hatimaye ni afueni kubwa kwa wafanyabiashara kaunti ya Kiambu, hasa mjini Thika baada ya treni ya shehena kurejelea safari zake. Hatua hii ikitarajiwa kusisimua pakubwa uchumi wa mashirika mengi hasa yanayosafirisha bidhaa kwa kiwango kikubwa. Safari za treni hiyo ya shehena zilisitishwa kutoa nafasi ya ukarabati wa reli ya kisasa ya kilomita 178 kutoka Thika kuelekea Nanyuki. Miongoni mwa mashirika yatakayotumia huduma za treni hiyo ni mashirika ya mafuta ya petroli na yale ya kupikia, mashirika ya kusafirisha bidhaa za kilimo na kadhalika. Mojawapo ya mashirika hayo ni shirika la kutengeneza bidhaa za matunda la Del Monte ambalo limekuwa likisafirisha takriban tani 2400 za shehena kuelekea bandari ya Mombasa.
Watu wanatoka Thika wakiingia Nairobi ni watu wengi kabisa, kwa sababu watu wanafanya kazi Nairobi na wanalala Thika, na especially kwa sababu sasa mawasiliano inakuwa sawa kabisa.
Idara ya uzalishaji kwenye shir.
Kwa hivyo niseme hivi, ingekuwa tena ya maana sana tulete mpaka ile reli ambayo ama ile train ambayo itaweza kuchukua wachukuzi wenyewe ama ichukue passengers wenyewe iwafikishe Thika. Kwa hivyo hii maneno ya uchukuzi ni sawa, hii maneno ya kuleta luggage ni sawa, lakini hata tungetaka ile passenger train ifike hapa Thika.
We are actually at almost 80% towards 90%. We expect to complete this rehabilitation by the end of the month. We should be able to run the first train end of this month of June 2020. The project has actually been so much involving, considering that this line had been out for quite some time. It involves a lot of projects, the building of some of the connection sidings to be able to serve some of the businesses. It involves fixing up the locomotive maintenance depots. It involves also the fueling depots for locomotives and revamping the stations all the way from Nairobi to Nanyuki. What we call a positive economic impact. One, the cost of doing business will be reduced when you use the rail. A rail, actually, one train will carry a maximum of 1,000 tons. When you do that, you're saying that you need to evacuate bulk cargo economically from the region.
Most of our customers being in Europe and UK, when COVID-19 started, there was a move by the consumers to buy more non-perishable goods and to stock up in their pantries. And this caused a sort of a surge in the demand for canned product. Unfortunately, one of the disadvantages is that we've had is we've had a bit of a slowdown in the Mombasa port, unfortunately caused by COVID, and this has caused us to miss some vessels. So on the one hand, we've had a higher demand, but we've also lost some sales due to the slowdown of the port operations.
Kwingineko, waziri wa uchukuzi James Macharia kwa sasa yuko Murang'a kukagua ujenzi wa barabara.